Sio bwana Jemedari?
Ni kweli.
Hakuna timu isiyofungwa duniani.
Ni kweli.
Na unakumbuka maneno kama haya Hersi aliwaambia wachezaji wa Young Africans.
Aliyasema pale Rwanda akiwa na mashabiki pale.
Mnakumbuka? Na kuna watu wengine wakasema hii haiwezi, sio sawa, sio? Sio? He was correct.
Naam.
He was correct. Ziko baadhi ya timu kwenye football, kwenye ile professionalism Europe, nenda Germany huko wapi, mwalimu anaangalia anasema huyu mchezaji mimi hawezi kunifaa. Anakaa na board na anasema huyu fulani na fulani mimi kunifaa hawawezi. Kwenye mazingira ya mfumo wangu hawezi kuingia. Which is better, aondoke. Kuendelea kuliko kuendelea kubaki na mtu unasema mimi hawa mimi nabaki nao ni kwa sababu nimewasajili kwa pesa nyingi. Na shida inakuja pale kwamba kila mtu anaweza kuja kuwa na mchezaji. Kila mtu anaweza kutengeneza mazingira kumleta mchezaji.
Sawa, Kiongo Mkongo hapo kwenye shida sasa kamatia, tunarejea bado kuendelea kuzungumza kamata hapo.
Ni kamati hapa eh?
TikTok. Teke.
Hii bado
Hawijui.
lile vuruga vuruga pata shika nguo.
Ambako alikwenda kutazama fainali ya African Football League na kurejea nyumbani. Alipata nafasi ya kuzungumza na Azam TV na mengi ambayo alipata kuyazungumza, lakini kikubwa kwanza alizungumzia wachezaji kujituma na wale ambao wataachwa kwenye kikosi.
Ni kweli tutafanya marekebisho kidogo kwenye timu yetu, na nadhani kuna wachezaji ambao watapoteza nafasi zao, kwa sababu Simba haiwezi kukaa na kusubiri. Simba inahitaji mafanikio. Kwa hivyo kwa wachezaji wale kwa kipindi hiki ambao hawataonyesha walichonacho, nadhani thank you itawahusu. Otherwise waongeze bidii, waongeze jitihada ili kumconvince mwalimu kwamba wako tayari kuitumikia klabu ya Simba. Wale wote ambao hawako tayari, nadhani bodi yangu na uongozi wangu hautakuwa tayari kukaa na wachezaji wa aina hiyo. Tunataka mchezaji ambaye anajituma, tunataka mchezaji ambaye ana focus, anajua amekuja kufanya nini. Hatutaki mchezaji tunakuja tunamlipa mshahara anakaa benchi. Tumesajili kwa pesa nyingi, tunawalipa mishahara mingi mikubwa. Kwa hivyo tunataka value for money. Kwa hivyo kipindi hiki cha mwezi mmoja na nusu takriban, ni vizuri wachezaji wetu wakajitahidi, wakafunguka, wakaongeza jitihada ili watu convince kwamba unayo sababu ya kubaki. Hilo ndio kubwa.
Naam, huyo ni mwenyekiti wa bodi ya wekundu wa Msimbazi Simba akizungumza jana, neno kwa wachezaji kujituma.